Wakati wewe Mungu amekupa fursa na uwezo mzuri wa kuendelea na maisha yako kama kawaida, wapo wengine ambao wapo hospitali, wapo wengine ambao wana matatizo makubwa hata ambayo unakabiliana nayo wewe. Kwa hivyo mshukuru Mungu kwa hatua ambayo umefikia. Mimi naitwa Maria Kalonga kutokea Daily News Digital na kusogezea habari moja kwa moja kutokea katika hospitali ya Taifa Muhimbili iliyoko jijini Dar es Salaam. Siku ya jana kuna neema ilimshukia kijana kutokea katika hospitali hiyo ambayo alikuwa mgonjwa kwa takriban mwaka mzima, na kama tu ufahamu aliingia hospitalini hapo akiwa na miaka 16 na ametoka akiwa na miaka 17, na alikuwa ana matatizo katika swala zima la upumuaji, na hivyo alikuwa anapumua kwa kutumia mashine maalum ya kusaidia kupumua almaarufu kama oxygen. Nimetumia lugha ambayo ilikuja na ndege. Mikidadi ni kijana yatima kutoka katika kituo cha Kurasini Children Home ambaye alilazwa hospitalini hapo mnamo mwezi April 20 mwaka 2019 akiwa anaumwa sana na kushindwa kupumua vizuri, hivyo kuwekwa kwenye mashine ya kumsaidia kupumua. Uchunguzi wa awali uliofanyika na kugundua kuwa mapafu yake yote mawili yameharibika kutokana na kuugua ugonjwa mmoja wa mapafu. Hatutaweza kutaja ugonjwa huo kwa sababu maalum. Hivyo alijitahidi sana kusaidiwa na wasaidizi na kupandikizwa mapafu yote mawili. Hospitali ya Taifa Muhimbili imegharimu matibabu yake yote na imempa msaada wa mashine ya kumsaidia kupumua, yani oxygen concentrator. Madaktari walioko kwenye mafunzo kwa njia ya vitendo ndio ambao wamesaidia yeye kupata mashine hiyo kwa kujichangisha na kumnunulia mashine hiyo maalum ya kupumulia. Sehemu ya vifaa hivyo vitamsaidia zaidi wakati akiwa nje ya chumba chake, na maanisha nje ya nyumbani kwake, lakini pia umeme endapo utakatika au akiwa na safari yoyote ile, na wakati anakwenda kuhudhuria kliniki yake katika hospitali yoyote ambayo atatakiwa kwenda au kufanyiwa vipimo mara kwa mara kama mazoezi pamoja na tiba. Mikidadi amelazwa Muhimbili kwa siku 490. Kati ya siku hizo, siku 127 tu ndio ambazo ameweza kukaa kwenye wodi ya wagonjwa wenye uhitaji na uangalizi maalum, yani ICU. Hospitali inatoa wito kwa wasamaria wema ambao wataweza kujitokeza basi kumsaidia, basi wameombwa kujitokeza. Hii ni historia fupi tu inayomhusu kijana Mikidadi ambaye ameweza kudumu hospitali kwa muda wa mwaka mzima akipata matibabu, na gonjwa mojawapo lililosababisha kufika hospitalini hapo ni upumuaji, yani mapafu yake kuweza kuharibika vibaya, na hivyo kupandikizwa tena mapafu hayo ili yaweze kupata kupumua. Lakini haikuishia hapo tu, inasemekana kwamba ataendelea kutumia mashine kwa ajili ya kuweza kupumua. Huyo hapa Mikidadi anazungumza kwa ajili ya Watanzania, lakini anaelezea kile ambacho kilimkuta akiwa hospitalini hapo.
Hospitali ya Taifa ya Muhimbili kwa mchango wao huu ambao wamejitoa kwa oxygen concentrator na mashine hii ya oxygen, wameweza kunitunza miaka yote nimekaa hospitali. Niliishi hospitalini kama nyumbani, sikuishi kama hospitalini kama sehemu nyingine. Maisha ya hospitali, manesi wamenilea vizuri, wamenikea vizuri. Nilikuja sio hivi, leo hii nimekuja hivi, lakini sasa hivi naweza kupumua, lakini kwa kutumia nasal prongs. Nashukuru sana hospitali ya Taifa Muhimbili. Mungu awabariki manesi, madaktari, intern doctor, pharmacist, Mungu wote awabariki. Na vile vile napenda asanteni sana. Kama kuna mtu mwingine nia atajisikia kufanya kitu chochote kwa ajili yangu, inawezekana. Manake hii oxygen itakuja kuisha, mtu nitajua kujaza tena nyingine. Kama kuna Mtanzania wowote anaweza kufanya big up, kufanya donut, inaruhusiwa. Karibuni Kurasini.
Na hii ni Daily News Digital ndio ambayo imekusogezea habari hii. Mimi naitwa Maria Kalonga, endelea kuwa karibu na sisi. Tupate katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Daily News Digital, lakini ukiingia YouTube tupate kama Daily News Digital. Subscribe hapo chini kwa kubonyeza hicho kikengele ili uweze kusogezewa habari kwa haraka na zenye uhakika zaidi.